Bwana mtazamaji wa S500 TV, tupo na Mtali, wanamuita msemaji mdogo au tuweke vipi?
Semaji dogodogo.
Dogo dogo.
Tunalisi kila kitu, hatuachi kitu.
Au sio?
Niambie ndugu yangu.
Bwana ndugu yangu, mbona kama kinyonge sana?
Ah, kinyonge ndugu yangu, kinyonge. Najua zile vibe zile zote zimekata ndugu yangu. Da.
Kuna kitu ulikuwa unategemea leo kitatokea?
Ya, kuna kitu nilikuwa nategemea bwana, ila
Una moyo? Au una moyo?
Najua wenyewe tuna kauli moja, ishi mpaka ishe. Sasa leo ndio imeisha kabisa. Na kombe nimeliona kwenye helikopta wametupitishia mara moja tu.
Watu wanasema kwamba wewe ni mdogo wake na Ahmed Ally. Ni kweli hizi tunazosikia?
Ya, ni kweli ni baba.
Kabisa kuzaliwa?
Ya, baba mmoja mama mmoja.
Hebu rudi nyuma kidogo.
Ni baba mmoja mama mmoja ndugu yangu.
Okay. Hivi yule jamaa mbona ana moyo mgumu sana? Unahisi ukiongea naye anakuambia nini?
Siku zote kila mtu ikishafika kwenye swala zima la kazi yake lazima uwe na roho ngumu kaka. Ndio maana leo hii unadhani unaona watu wanaamini kabisa ubingwa hakuna, lakini tumejaza uwanja. Lakini hapo kuna utofauti umeona, eh? Kitu ambacho unakipenda lazima ukifanye kwa jitihada. Kiwe kibaya, kiwe kizuri. Na ndio maana leo hii umekuta full house humu ndani, watu wengi tumejaa, sawa. Ingawa hatujapata kile tunachostahili, lakini tunasema kwamba next time tutafanya makubwa sana. Kikosi bora nacho, kocha bora naye, kilichobaki ni vitu vidogo vidogo tu.
Wanasema Ahmed Ally ana gundu.
Hayo ni maneno tu ya kila mtu. Unajua, tuwe nikwambie kitu kimoja.
Au ile gundu liko nyumbani kwenu?
Kila mtu ana nafasi ya kuongea. Si unaelewa? Mimi namsikizaga sana Diamond, anakwambia ukipata fursa fanya, afu maneno achia watu wengine. Kwa hiyo maneno ni ya watu binafsi binafsi ambao kila mtu anaweza kuongea, lakini kazi ya Ahmed Ally inaonekana. Simsifii kwa sababu ni kaka yangu. Leo hii nadhani unaona timu yetu ilivyokuwa nyuma, lakini watu walikuwa tunakuja uwanjani anapambana. Sasa mtu kama huyo wewe unasemaje ana gundu? Ni wakati.
Makombe hakuna.
Hizo vizuri, ni wakati tu kaka. Wakati ukifika, wakati ukifika basi kila mwana Simba atafurahi.
Huu msimu wake wangapi?
Huu msimu wake utakuwa ngapi? Wa pili kama sio watatu, kama niko sawa sawa. Ya.
Tatu.
Watatu.
Anakosa.
Anakosa ubingwa. Inauma. Lakini yeye sio mchezaji, usisahau hilo. Wachezaji wanakosa humu magoli humu. Yeye kazi yake ni usemaji tu. Ukisema hivyo tutakuwa tunakosea. Lakini affect hata kidogo.
Msemaji affect matokeo ya uwanjani.
Yeye kazi yake sisi ni kutuita uwanjani, sawa, na kusikiliza timu inataka nini. Basi. Hayo mengine sasa tunawaachia wao.
So kwenye hoja ya kuwaingiza watu chaka, twende tukamfanye vibaya.
Huwezi, yule ni kazi yake. Nisikize vizuri, ile ni kazi yake. Yani by mbona wewe ni mwandishi, si unaelewa? Yani unapofika kwenye ugali wako au kwenye sehemu ambayo unafanyia kazi, lazima kuna manjonjo utaongeza ili mradi kazi yako ionekane kwa ukubwa. Yule anachokifanya ni talented. Nimesemaje hapo? Ni talented.
Talented. Yani kipaji.
Yes. Ni kipaji, na ndio maana unadhani kila mwana Simba anamuona Ahmed kwamba ni mtu ambaye tayari kuna sehemu yupo. Hayo mengine tunaachia waja. Huwezi kumzuia mtu kuongea kaka, huwezi.
Huu ni mwisho wa msimu au tuseme msimu umemalizika. Vipi sasa maneno yake waga anayazungumza kuchombeza akiona pisikali nini? Hivi hujawahi kulipotia shemeji yako labda?
Hapana, zile ni moja kati ya zile mbwembwe. Si unaelewa? Ni moja kati ya mbwembwe. Yaani wewe huwezi, yani mpira siku zote usifanye ukawa serious sana. Hapana, lazima ongeze mbwembwe, na mke wake nadhani anaelewa hayo mambo.
Shemeji yako.
Ya shemeji yangu anaelewa hayo mambo, ndio maana unaona hakuna tafrani, bado yupo kwenye ndoa yake na anadumu milele na milele ndugu yangu. Yeah.
Bwana Ahmed, kwa wewe mwenyewe kwanza ulivyoingia kwenye tasnia hii umegundua nini kwa mashabiki hawa? Wanasema kama mashabiki wana chuki, wengine wanasema ampendani. Kwa wewe ulivyoingia hasa kwa mashabiki, kujumuika kina Mzalamu, kana Kisugu, kukaa na mchungaji, kukaa na Dr. Mo, kukaa na Pasi Milioni, najua wote wanao.
Yeah.
Na kwa wote unachanganya nao. Wakina Mchome umekaa naye, Mandala umekaa naye. Nini ulichojifunza?
Najua kwenye maisha siku zote, najua hata mimi nikitaka nikileta ublandi au umamba, maana yake sasa hivi hao kama wale wataja wote wasingekuwa wanangu. Ukisema kuna chuki, mimi siamini. Kwa sababu mimi naongea na kila mtu, sawa, kwa nafasi yake na kwa vile ambavyo alivyonipokea. Mimi siungi hoja hiyo kwamba sisi tuna chuki. Sisi tunapendana. Sisi mashabiki tunapendana na tunabebana. Trust me. Sisi yani mimi mfano na marafiki pande zote mbili. Sawa. Sometimes likitokea dili huku mtu wa rafiki wa upande pia kupigia waniga, unaweza njoo unafanya maisha kwa vile. Sisi mashabiki tunapendana. Hayo mengine mimi siyajui ndugu yangu.
Unasema ukipata dili kama ile issue mkuta Mandala, ile dili la kwenda GSM pale kutangaza nini imetokea msimu huu ile. Kwa hiyo ile kama kwa mfano kama ingekutokea wewe, unafikiri lini kingekuja kinge affect ya kazi ya kakako au unafikiri nini kingetokea?
Yani si ni teteje, lakini nachoamini kwenye kitu kimoja, sawa. Wale wameshindwa tu kuelewana. Yeye wale na Mandala, lakini pale hakuna chochote. Kwa maelezo ya Mandala anavyodai kwamba hakuna chochote, ile ni business. Sema sasa kwenye business changamoto ilipoanza ilimeanza pale ambapo Mchome alivyokuwa anacheka au anafurahi Chama kuumia. Kwanza tupate muda mfupi kwanza wa kumwombea Pacome. Najua sisi mashabiki wa Simba sio kama wakina Godianga au nani walivyokuwa wanacheka Chama kuumia. Sawa, sisi mashabiki wa Simba tuna upendo. Kwanza tunampa pole. Pole Pacome. Pacome kaumia vibaya. Yaani kifootball kabisa. Pacome kaumia vibaya. Mwenyezi Mungu sawa amfanye apone, arudi kazini kwake. Yeah.
Unamtakia heri.
Namtakia heri Pacome, kaumia vibaya sana. Sisi watu wa mpira baba, inapofika kipindi unaona vitu kama vile huwezi kusherehekea.
Uweze kusherehekea.
Huwezi, yani mtu yote anasherehekea baya la mwenzake, mpime akili, hayuko sawa.
Hayuko sawa.
Hayuko sawa.
Bana ndugu yangu, nini ambacho ungependa kuzungumza ambacho sijakuuliza, au ungependa kushare na Watanzania?
Naam.
Msimu umeisha, sasa mnasubiri finali.
Tukutane tarehe 4. Tukutane tarehe 4, ila kitu pekee ambacho nakwambia baba, tarehe 4 tukichukua kombe kuna gwaride tutalifanya.
Paredi.
Sisi hilo CRDB ni kubwa.
Ehe.
CRDB ni kubwa na CRDB litapanda Eliza kwa mara ya kwanza. Utaona Eliza new model. Nimesemaje?
New model.
New model. Utaliona baba. Na lile kombe tutapiga nalo gwaride, tutapeleka mikoa yote. Tukose hili na lile pia tukose. Kwanza tunampa taarifa bwana.